Nataka nitoe matibabu ya dakika chache kwenye siasa za Moshi na za Arusha. Usiniambie kwa nini natoa matibabu msibani. Nasikitishwa sana nilipopata taarifa za msiba. Nilipata taarifa kwamba msiba unafanyika viwanja vya Mashujaa, lakini kwa sababu zisizoeleweka nikasikia ama kiongozi mmoja anayeongozwa na kiongozi mwingine, lakini tetesi tetesi nasikia mkuu wa mkoa wa Arusha ametoa maelekezo kwamba haiwezekani kufanyia uwanja wa Mashujaa kwa sababu sauti kubwa sana. Ninaomba unisikilize kwa makini sana kwamba sauti ni kubwa, kuna mahakama, kuna shule. Mimi nilikuja hapa Moshi, nilifanya mkutano, nilikuwa na vyombo vikubwa kuliko hivi. Aina hii ya vyombo vinaitwa rain array system, ambavyo vyombo hivi unaweza kuvitilti au kuvikunja, badala ya kutupa sauti mbali, vikatupa sauti kwenye uwanja, vikawafikia wahusika. Lakini kwa sababu ambazo hazikuwa sawa, ama kwa sababu ya kutokuelewa, ama kwa sababu ambazo si njema, huyu mtu watu wamemshirikisha kuanzia mwanzo, hajawazuia, wamefanya shughuli zao zote, wamefanya maandalizi yao yote. Kwenye hatua za mwisho, ikiwa ni yeye kama ambavyo watu wanasema, basi mimi ninasema jambo alilolifanya halifai na akome, aache mambo ya siasa kwenye misiba ya watu. Hilo lazima niseme, kwa sababu mimi pia ni kiongozi wake yeye, kwa kuwa yeye ana roho. Viongozi wa dini hawawezi kusema yale kwa sababu wanasema na watu wa dini zao. Mimi nasema na kila mtu. Na nisikilize kidogo. Kwa nini nimelazimika kulisema hili? Nimelazimika kulisema hili kwa sababu nilifuatilia msiba wa Arusha wakati watoto wetu walipopata ajali. Kwenye harakati za kuaga, watu wengi walipewa nafasi ya kutoa salamu. Wabunge wakatoa salamu, watu mbalimbali, hata wabunge wa kutoka sehemu zingine wakatoa salamu, lakini mbunge wa Arusha ambaye ni mwenyeji hakupewa muda wa kutoa salamu hata kidogo. Nimeona sasa hii ni tabia. Ndiyo maana hapa imenilazimika niseme. Nataka kusema hivi, ikiwa basi ni yeye mkuu wa mkoa wa Arusha, ikiwa ni yeye, jambo alilolifanya halitoi taswira nzuri kwa umoja wa nchi na usalama wa nchi. Tunapoanza kuleta siasa kwenye misiba wakati watu wamefiwa, unawaongezea msiba mwingine wa kuwaletea mambo magumu ambayo hayafai. Jambo hili halifai na likemewe na watu wote. Na mimi nina hakika Mheshimiwa Rais hakumtuma Mrisho Gambo kufanya hicho alichofanya. Nina hakika 100%. Kama Mheshimiwa Rais amemtuma, basi liko tatizo, na tatizo hili halitatupeleka pazuri. Lakini kwangu mimi ninaona Mheshimiwa Rais hajamtuma, amejituma yeye mwenyewe, ikiwa ndiyo yeye. Na ninaamuru jambo hili liachwe, na namtaka Rais anisikie. Ikiwa Mrisho Gambo yeye ndiye aliyefanya na haujamtuma, basi mchukulie hatua mara moja kwa kufanya jambo la namna hiyo kwenye watu walio na msiba na walio na shida, ili jambo hili lisitokee tena katika nchi yetu.